Nahodha wa Cord katika kinyang'anyiro cha Ikulu Raila Odinga alijitosa katika uwanja wa michezo wa Embu kunadi sera zake siku 16 kabla ya uchaguzi mkuu. Naibu wake Kalonzo Musyoka akimfuata unyo unyo katika siku ya pili ya kampeni zao katika eneo la Mlima Kenya ili kujaribu kuziteka nyoyo ya zaidi ya wapiga kura milioni 1 katika eneo hili. Hata hivyo, mapokezi aliyoyapata Odinga na ujumbe wake hayakuwa ya kuridhisha muda mfupi baada ya hotuba za viongozi walioandamana naye alipong'oa nanga.
Ambao wako mbele zako hivi sasa. Kulingana na ruwaza yetu, tunasema kwamba tutatekeleza kazi kwa vijana, na wakati huu kwa sababu ni vigroup mbili, naomba.
Lakini punde tu hali ilipothibitiwa na walinda usalama, mkutano uliendelea licha ya wingu la wasiwasi kutanda. Odinga na wenzake wa Cord hawakuchelea kulishtumu tendo la vijana waliojaribu kuzua vurugu na kudai ni njama za wapinzani wake.
Tunataka kupigana na ile wadui mkubwa wa Kenya unaitwa ukabila. Ukabila. Ndio zingine nasema ati hii sijui ni zone fulani, si zone ya fulani. Hii ni Kenya. Mtu asikuja hapa akasema ati oh, mimi ni mtu wa nyumba. Ati mtu wa nyumba. Ati mtu wa kwa. Ulize na Raila je? Raila je? Eh?
Naona ndugu yangu Raila umpendi, chagua Kalonzo kwa sababu ni wako. Si namna hiyo? Utaona jina yangu pale, chagua jina langu kama unaona jina la Raila upendi. Ukiona kama upendi la Kalonzo, chagua Raila. Na sisi hiyo ndio nasema ili tuokoe Kenya na tuokoe katiba.
Hivyo kama wanafikiri wanasaidia Uhuru, wanaongeza taabu juu ya mabega ya Uhuru na atabeba.
Odinga alisisitiza kuwa safari yake ya kuelekea Ikulu ingali thabiti licha ya upinzani kutoka kwa wanaoumezea mate wadhifa wa urais.
Wale ambao wanabweka siku hizi walikuwa wapi? Walikuwa wapi? Ulize wao ujana yao wamefanya naye nini? Kulikuwa na dhuluma Kenya hii miaka hizo zote wakiwa watu wazima, walifanya nini?
Wakati huo huo, waziri wa afya ya umma Beth Mugo naye amepeleka kampeni za mgombea urais wa tiketi ya muungano wa Jubilee Uhuru Kenyatta huko Mombasa, ambapo wamesema kuwa vizingiti vyote sasa vimetolewa na uwanja sasa u tayari kwa uchaguzi ambao unakisiwa kuwa mkali mno katika historia ya nchi hii.
Mumeona kesi leo vile ilienda. Mumesikia kesi ile watu wengine waliwekea Uhuru kwa sababu wanaogopa Uhuru na Ruto ati wasimamizwe wasiende kwa uchaguzi. Mahakama imeamua wako huru kupigania urais na deputy president. Sasa waweke njia, Uhuru is on the march to State House.
Naye mgombea urais kwenye muungano wa Amani Musalia Mudavadi amewapa wosia wapiga kura wote wamchague kiongozi anayeaminika. Mudavadi vile vile amewasihi Wakenya wadumishe amani na wasichochewe kwa vyovyote vile na wanasiasa dhidi ya kuwavamia jirani zao au kuleta ghasia kabla, wakati na baada ya uchaguzi mkuu.
Lakini ni lazima ujiulize, je, huyu jamaa ambaye tunapeana nafasi ni mtu wa hasira ama namna gani? Kwa sababu ukiwa ni mtu wa hasira na wewe unampatia mamlaka ya kulinda majeshi na polisi, akikasirika asubuhi, labda maisha yako inaweza kuwa kwa mambo mabaya.
Kwingineko, muungano wa Eagle unaoongozwa na Peter Kenneth hii leo ulifululiza hadi Kilifi huko Pwani kuendeleza kampeni zake. Kenneth ambaye alikuwa ameandamana na mgombea mwenza wake Ronnie Osumba amesema kuwa rekodi yake alipokuwa waziri msaidizi na mbunge wa Kandara ni bora, hivyo basi anawaomba Wakenya wampe fursa kuendeleza mema haya nchini kote.
Tunabeba mali juu ya kichwa kwa maili 7, mheshimiwa. Kwa hivyo tunataka utufikirie wakati utakapokuwa rais wetu wa Kenya.
Alex Kubasu, Citizen Nipashe.